Perfect, walk before me. Look also in the book of Matthew 5:48. Be thou perfect. Kuna vitu zingine unahitaji useme hapana kwa sababu ya Mungu. Kuna relationship utahitaji useme no, that you may walk in a perfect way with God. Kuna vitu unahitaji kusema no for the sake of the kingdom, this one no. The Bible says, be ye therefore perfect, even as your Father which is in heaven is perfect.
Basi nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Basi nyinyi muwe wakamilifu kama vile Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Na njia yenyewe ni ya utakaso. Inua mkono wako, sema Bwana nitakase.
Bwana nitakase.
Ongea kwa sauti, Bwana takasa moyo wangu.
Bwana takasa moyo wangu.
Iwapo ataka Mungu akajitokeze katika maisha yako, penda kujitakasa. Amen. Penda kujitakasa. Now let's go to the book of 2 Corinthians chapter number 6 and verse number 14. 2 Corinthians, please.
Msifungiwe na nira pamoja na wasioamini
Msifungiwe na nira pamoja na wasioamini.
kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Now listen to this. Unapata mtu ameokoka lakini rafiki yake ni mlevi. Hiyo itakufanya hata wewe utakuja kuwa mlevi. Amen. Amen. Umeokoka na marafiki zako ni mateja, watu wa kupiga watu ngeta. You will eventually become mateja. Now listen to this. You can suffer deadly depending on the relationship you are in. Unaweza ukataabika ikitegemea wale watu unaotembea na wao. If you choose to go with those who are not godly, you will suffer a lot of loss. Kuna watu wamepotea njia kwa sababu ya wrong company, wrong association. Yule unayetembea naye anategemea kule unakoenda. Biblia inasema msiunganishe, msifungiwe kwa nira moja pamoja na wasioamini. Hebu endelea.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Ndugu yawe Mkristo mutangie na utumie tembona andu wawe. Amen. Ukristo wako iso kitodisotwa. There was this guy, my friend, siku moja akaniambia anataka siku moja akahubirie kwa club watu wakaokoke. Club. Na si unajua club kinakuwa na nini? Nikamwambia pale unahitaji neema kubwa sana. Mimi nikamwambia ningekuwa wewe ningekaa pale mlangoni, wakitoka ninahubiria. Akikataa sawa, si umesha hiyo ni mbegu umepanda. Yeye akaniambia mimi nasikia niko na neema ya kwenda wapi? Kuhubiria pale ndani. Alipoenda kule ndani, kitu ya kwanza wale walevi wakaanza vurugu. Alirushiwa chupa ikamkata hapa. Kumkata hapa, akaenda akashonwa. Akakuja akaniambia nitaenda tena. That was 2015. Akaenda tena kuhubiria. Na alikuwa very aggressive. Akienda kuhubiria ikarushwa tena ikakata kichwa. Nikamuuliza, ela no utangi no utienga ina nuo tonga baadaye kwa hiyo kaaba tangi Yesu na tai. Hata utumie your effort, you cannot save anybody. Ni neema ya Mungu ndio itawakomboa. So the last time akaenda, aliambiwa leo ni lazima ukunywe. Hautakuwa unakuja hapa. Lazima ukunywe. Alipewa chupa mbili za Tusker na ndio zilimuua. It's late now. Hakuwa amewahi onja. Amen. Sababu ni nini? Wrong association. Usiende mahali ambapo, listen to this, the grace, God can never carry you where his grace cannot sustain you. Hawezi. God can never send you to a place where his grace will never be sufficient for you. Hata akikutuma mahali, anaachilia Neema ya kukubeba. Listen to this. Usibebe neema, wacha neema ifanye nini? Ikubebe. Maanake ukibeba neema, unitwe kwindia kwa mundu muwe wio mutangie. Yesu nata hiyo. Tutakupata unasengenyana ila hali umeokoka. Tutapata umejawa na chuki ila hali umefanya nini? Amen. Angalia wale watu unayetembea pamoja na wao. The association you keep, they can ruin your life and they can rebuild you. Angalia watu wengine wamepotea katika maisha kwa sababu ya wrong association. I usually say, I'd rather choose to be alone and I secure my destiny than I surround myself with a lot of people who are not taking me anywhere. Heri ukae peke yako na ukae na Mungu. Amen. Kuliko kukaa na wingi wa watu ambao hakuna mahali mnakoenda. Surround yourself with the people of the same mind, with the people who are going to the same direction as you are. Usijizungushe na watu. Mbia wendete tuni uthi ukwite ni munywi wa bangi, ungi wenda kwa we ungi utazinya. Hiyo safari yako zitakuwa ngumu jamani. Amen. Mwingine pia nilikuwa kibao akaniambia ataenda atoe mabango yote ya waganga. Unaonaka wanakujaga kuweka mabango usiku kwa posti za stima, anatoa zote. Nikamwambia, you are inviting unnecessary battles, my friend. Wachana nazo, as long as hazikuhusu na hazikuaffect, wachana nazo. Amen. Kuna vitu zingine zisikusumbue. Just live your life, please God, and let your journey be peaceful. Amen. Usijisumbue na vitu ambazo they are not concerning you. Alienda akang'oa ya kwanza, ya pili, ya tatu, alifura mkono, alifura mkono, kwa sababu hizi vitu wakiziweka pale wamededicate tayari. Usijisumbue na usisumbuke na maisha ya mtu mwingine. Kwanza angalia uhusiano wako na Bwana. Amen. Angalia your personal association with God. Let me show you the levels of consecration. Levels of consecration. Number one is obedience to the principles of Jesus Christ. Obedience. Kuna viwango tu mbili za utakaso, na ya kwanza ni utiifu kwa neno na sheria za Bwana. Look at the book of 1 Samuel chapter number 15 and verse number 22. Obedience to the voice of the Lord. The Bible says, and Samuel said, as the Lord is great delight in burnt offering and sacrifices, as in obeying the voice of the Lord. Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat rams. Obey the principles of God. That is first level of consecration. Look at the book of John, chapter number 2, verse 5. John 2, verse 5. The Bible says, his mother saith unto them, whatever he tells you to do, just do it. Whatever he tells you to do, just do it. And verse number 7, the Bible says, and they filled the water to the drums. And then Jesus turned it to become wine. That was the first miracle in Cana in Galilee. Now, mambo unayohitaji katika maisha hii, unahitaji tu kwanza kutii Mungu. Sema utiifu kwa Mungu. Lord, give me the spirit of obedience. Can you make that prayer with me? Lord, give me the spirit of obedience.
Lord, give me the spirit of obedience.
You need to obey him. That is the first level to attaining consecration. Number two thing, direct your efforts to demonstrate the righteousness of God. Direct your efforts always to demonstrate the righteousness of God. Now listen to this. Kuna watu wengine, watu wakiwaangalia Hata hawezi wakatamani wokovu. Amen. Hello? Nimebaki peke yangu duniani, mmeenda mbinguni. Kuna watu wengine wakiwaangalia hawatatamani hata kukaa karibu na wokovu na kukaa na Mungu. Why? The way they live. Tell your neighbor, behave well. Unafaa uelewe wewe ni barua, unasomeka namna gani? Je, watu wakikuangalia wanaona haki ya Bwana, wanaona utakatifu. Amen. Watu wakikuangalia pale kijijini wanaona utakatifu. Watu wakikuangalia katika plot wanaona mtu ameokoka. Look at book of Psalm 139 verse 16. The Bible says, "Thine eyes did see my substance, yet being unperfect, and in thy book all my members were written, which in continuance were fashioned, when as yet there was none of them." Always strive to demonstrate the righteousness of God in your life. Every other day, penda sana kuishi maisha yatakayovutia watu katika ufalme wa mbingu. Amen. Penda sana ili watu wakikuangalia wapende na huyu Mungu. Watu wakikuangalia watamani kuwa kama wewe. Listen to this. The world is lacking hope. The world is lacking peace. And they are looking unto the church. They are looking unto brethren. They are looking unto a sister and a brother who knows Christ, that they may embrace him, so that they may get the Christ that man professes. Iwapo unatembea, najua kuna watu kanisani wameokoka, we are going to heaven express, lakini kutania naye pale mtaani, ile matusi utaekelewa Bwana. Amen. Utapata mtu anatukana mpaka hata huwezi ukasikia. Unapata mwingine amekuwa na mang'aa, ilhali huyo mtu anaenda mbinguni. Katika yale maisha unaoishi, ishi maisha inaweza vutia mtu kwa ufalme. Angalia mwenzako, mwambie ishi maisha inaweza vutia mtu kwa ufalme wa mbingu. Umemwelezea ama unaniambia? Mwambie ishi maisha inaweza vutia mtu kwa ufalme wa mbingu. Isiwe kwamba watu wakikuangalia wanasema kama hii ndio wokovu, wacha ikae. Amen. Kama hii ndio Christ, wacha akae. One time nikiwa Narok, I think in the year 2016 somewhere, nilikuwa nahubiria our brothers na nikaenda kwa mmoja namhubiria kuhusu Kristo, nikamwambia unahitaji umpatie Yesu maisha yako, kwa maana alikufa kwa ajili yako. Akaniangalia akaniambia, hebu nielezee aliuliwa na nani kwanza? Nikamwambia hiyo haijalishi yule alimuua, lazima unielezee nani alimuua. Nikamwambia alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Akaniambia kati ya yule alimuua na huyo aliuliwa, nani shujaa? Nikamwambia Yesu anahitaji nafasi tu kwa moyo wako. Ukimpokea na umruhusu aingie ndani yako, atakuwa Bwana na Mwokozi. Akamwambia mimi ni bwana wa bibi yangu na hiyo maneno yako sitaki. And that is why niliachia ripoti zangu pale, na nikaona ikiwa ngumu sana, kwa sababu kumconvince unless nijue lugha yao nimconvince nao. Unahitaji uishi maisha watu wakikuangalia watampenda Kristo. How to receive consecration. How to receive consecration. Number one, have a committed relationship with God. Have a day-to-day relationship with God. Let me tell you, a Sunday relationship with God can never take you to heaven. Amen. It cannot maintain your Christianity. Have a day-to-day relationship. Now, let me ask you a question. Na mjue tuko kanisani na tumeokoka na tunaenda mbinguni. Sawa sawa. That is a condition. Ni wangapi wamesoma Biblia hii wiki? Inua tu mkono kama unajua umesoma Biblia. Acha muone. Na tafadhali tuko kanisani, ujue tuko kanisani na Mungu anatuona. Amen.
Unahitaji uisome na uirudie na usome tena, na si kusoma, usome uelewe. Amen. Ni wangapi wameomba hii wiki? Hiyo najua kila mtu lazima aombe, kwa sababu tuko katika majira ambayo yanahitaji maombi. Ni wangapi wamefast? Every week Tuesday huwa tuna fast. Kama umefast inua mkono. Haleluya. Haleluya. Yeah. Amen. Hapo kuna kazi. Every Tuesday, every Tuesday, every week, as a commission huwa tuna fast. Tuombee kanisa na personal issues. Kwa hiyo ni wangapi watafast Tuesday? Kesho kutwa. Azi? Hakuna mtu ako ready. Tuesday ni wangapi watafast? Sema Bwana nisaidie. Bwana nisaidie na unipe neema. Have a committed relationship with God. Have a committed. The last question nitakuuliza, ni nani amepigia ndugu ama dada akamuuliza akoje katikati ya wiki? Umepigia tu mpendwa ukamjulia hali. Inua tu mkono. Unataka kuniambia ile slogan ya my life my choice ndio ina apply now? Eh? Ewa. Ukapigia tu mpendwa ukamuuliza, Bwana asifiwe, mnaendelea hivyo tu. Ukamjulia hali. Ni Mungu wewe ndio kwa haleluya. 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 Wewe ndio kwa haleluya. We need to embrace these things. Ndio zitatu keep moving in our Christian life. Have a committed relationship with God. Genesis 2 verse 1. When God called unto Abraham and he taught him to depart from his father's house, he had to bind himself to that commission. He had to commit himself to follow Christ. Ilibidi anishe akamfuate Kristo. And day after day alitembea sawia na neno la Bwana. Also read in the book of Genesis chapter 18 verse 1. He was led by God day by day. He was totally committed to the principles of God. His relationship with God was daily, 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 daily. That is why you need to surrender and completely give yourself to the Lord. Amen. Give everything that concerns unto your life to Him. Number two thing, let your heart be pure. Let your heart be pure. The Bible says in the book of Matthew chapter number 5. Let's go there, please. Every one of us. Pale kwa Beatitudes. Matthew chapter number 5, verse number 8. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Blessed are the pure, have a pure heart. Hebu soma kwa ile tafsiri yako.
Heri wenye mioyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Heri wenye mioyo safi. Inua mkono wako, sema Bwana niumbie moyo safi ili nikaweze kukuona. Now listen to this. Until you have a pure heart. When I talk of a pure heart, it's a heart free from grudges, free from hatred, free from resentment, free from carrying anybody. Usibebe mtu. Amen. Usibebe mtu. Hii safari ni ndefu, na ukibebana na mtu ni wewe utachoka, na pengine mbinguni utafika. Amen. Kuwa na moyo safi. Angalia mwenzako, mwambie kuwa na moyo safi. Wenye mioyo safi ndio watakao muona Bwana. Naomba usimame kwa miguu yako. Nataka leo uende mbele za Bwana na umwambie Bwana, ninahitaji kuwa na uhusiano wa karibu nawe. Takasa moyo wangu, Nitakase na uniumbie moyo safi. Mwambie tu Bwana, I surrender everything unto you, Lord. I surrender to you. I purge my life before you, Lord. Father, have your way in my life. Somebody lift your voice now. Mwambie Bwana, nitakase asubuhi ya leo. Ninahitaji uhusiano wa karibu nawe. Father, give me a pure heart. Create me a pure heart, a heart that pleases you, Lord. In the mighty name of Jesus. Baba, niumbie moyo safi, moyo wa kukupendeza, moyo wa kukuhimidi kila wakati. Unaweza Bwana, unaweza. Somebody pray now in the name of Jesus. Mwambie Bwana nitakase, mwambie Bwana nitakase, nioshe kwa damu yako. I can never make it without you, Lord. I can never make it, my Lord. In the mighty name of Jesus, Father, sanctify me by your power. Father, cleanse my heart. Father, sanctify me today. I surrender my body. I surrender my spirit, Lord. I commit myself to you, Lord. I give myself to serve you the more, Lord. Shabalabalabalabashetelebe. Malababoshetelebalaba. Mtu mwambie Bwana nitakase. Mwambie tu Bwana Yesu nitakase. Mwambie Bwana nioshe kwa damu yako. Nitakase, nitakase. Father, I desire your cleansing power. Nitakase, nitakase. Father, I give myself to you, Lord. Sanctify me, Lord, sanctify me. In the mighty name of Jesus, Lord. I give myself to you, Lord. I give myself to you, my Lord. I give myself to serve you the Lord. Father, sanctify me, Lord. Baba, nitakase. Baba, takasa maisha yangu. Baba, takasa na moyo wangu. Baba, niumbie moyo safi. Niumbie moyo safi, Bwana Yesu. Niumbie moyo safi katika maisha yangu. I give myself to you, Lord. I give myself to serve you the more, King of glory. In Jesus' mighty name. Sema Bwana Yesu, siku ya leo ninajipeana kwako, nikakutumikie Bwana, nikakufanyie kazi yako. Baba, nitakase. Baba, niumbie moyo safi, niondolee kila uzito katika maisha yangu. Baba, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi, nikupendeze maisha yangu, nikupendeze Bwana. Inua sauti, fanya hiyo ombi, fanya hiyo ombi, tumwambie Bwana, nahitaji kuwa na moyo safi, nahitaji kuwa na moyo safi katika maisha yangu, nahitaji moyo safi Once again, we surrender to you. Sanctify us that we may live according to what pleases you, Lord, King of glory. Daddy, we surrender to you more and more. Show yourself in our lives, for our purpose and our plan is to please you in everything that we want to do, Lord. Show yourself in everything for your own glory. Sanctify and cleanse us by thy power. Thank you for your mighty God. In Jesus' name, and God's people shout amen. Please put your hands together for Jesus. And every time desire cleansing power from the Lord. You can take your miracle seat in